Vipi traders, karibuni tena MPGforex. Leo tupo kwenye cryptocurrency na nataka nikuonyeshe kwenye Binance namna jinsi ya kuziswap hizi cryptocurrency, jinsi ya kubadilisha labda Ethereum iwe Bitcoin au Bitcoin iwe USDT ama USDT iwe Toncoin, jinsi ya kuziswap hizi cryptocurrency ni very easy. Unachotakiwa kufanya ni kufuata process zangu. Kama hapa ni kwenye Binance, make sure umesha verify account yako tayari ni legit. Kwa hiyo unakuja kwenye wallet. Ukishakuja kwenye wallet hapa, ukija hapo kwenye spot utaona kiasi changu mimi ni hicho hapo. Sasa ili uweze kuswap hichi kiasi kipo katika USDT, unaweza kuona hapa hii USDT. Unaweza kuona hizi transaction history. Kwa hiyo kama tayari kipo katika USDT, naweza nikakibadilisha hichi kiasi kikaenda katika crypto yoyote ile, iwe Bitcoin, iwe BNB, iwe Ethereum, iwe Dogs, iwe currency yoyote ile ya kidigitali. Nachofanya sasa hapa ni kwamba kwanza kabisa ili uweze kufanya swap kwenye Binance unatakiwa hichi kiasi ukihamishe ukipeleke kwenye funding. Kwenye funding pale ndo tunaweza tukafanya swap. Kwa hiyo ninachokifanya hapa nitabonyeza transfer, nita from spot wallet na transfer kutoka kwenye spot wallet naipeleka kiasi na kipeleka kwenye funding wallet. Kwa hiyo hapa nitabonyeza maximum kiasi chote, nitabonyeza transfer successful. Tayari kiasi utaona hapo kimetoka kwenye spot kimekuja kwenye funding wallet, hizo hapo dola 10. Sasa hapa ndo ninapoweza kuziswap hizi currency na nikazibadilisha. Ninachokifanya hapa, kumbuka tayari hichi kiasi kipo katika USDT. Hizi ni USDT. Nitabonyeza hapo USDT na utaona nikibonyeza hapo zitakuja hizo kama tab tatu. Ya kwanza inasema P2P trading, ya pili transfer, ya tatu convert. P2P trading ndo unaenda kutrade na watu wengine ambao wanatumia hizi tunasema kwamba currency za nchi husika kubadilisha dhidi ya cryptocurrency. Alafu transfer hapa ni kama unataka kuihamisha pesa kutoka kwenye funding wallet kuipeleka kwenye labda earning au kwenye spot au kwenye future whatever. Hapa kwenye convert ndo sasa tunapo swap. Utabonyeza convert, itatokea hii option hapo. Okay, na USDT nataka nizipeleke from. Unaona juu hapo kuna neno limeandikwa from, from kutoka, nataka ni swap kutoka kwenye USDT kwa sababu tayari ninacho kiasi cha USDT kwenye account. Na swap kuipeleka kwenye to ndo naipeleka kwenda wapi? Kwa hiyo utaona hapo by default imetokea hiyo sijui po nini, lakini mimi nitatoka hapo nitakuja kwenye Toncoin. Nataka ni swap kwa mfano USDT iende kwenye Toncoin. Haya, ni kiasi gani cha USDT ninachotaka kuswap? Nitabonyeza maximum kiasi chote, na hapa hapa tayari itamechi kwamba kwa rate iliyopo kwa wakati huu ambao mimi nafanya hii transaction, kwa rate iliyopo ni kwamba nitapata ton kiasi gani. Umeona, kwa sababu tayari sasa hivi nadhani ton moja ni sawa sawa na dola tano point kama sita saba hivi. Kwa hiyo USDT 10 napata ton 1.88 hiyo hapo. Kwa hiyo nitakachokifanya hapo, nikishakuwa tayari nimelizika, nitabonyeza preview conversion, then hapa nita convert. Hapa ndo napo convert sasa. Kabla ya sekunde 4 hazijaisha nitabonyeza convert, boom, tayari completed. Maanake hapa nimesha badilisha USDT nilizonazo zimekuja kuwa Toncoin. Tunarudi kwenda kuhakikisha ni kweli. Tunarudi hapa hapa kwenye funding ambapo ndo nilikuwa na USDT. Utaona hapo bado USDT na refresh, ni kwa sababu bado sija refresh. Na refresh hapo. Tayari unaona ton juu kabisa imeshakuja hiyo ton 1.88 ambayo kwa chini hapa ni sawa sawa na dola 10.7 hiyo hapo. Unaona, kwa hiyo hivi tayari nimesha convert USDT kwenda Toncoin, na hizi process ndo hizo hizo. Ukitaka kuiconvert currency yoyote ya kidigitali iwe currency nyingine ya kidigitali ndani ya Binance, make sure unafuata hizi process. Unapeleka kiasi kwenda kwenye funding. Ukishapeleka kwenye funding pale utakutana na tab ya convert, unaenda una convert, unachagua hela ambayo unataka kuiconvert, unachagua pesa ambayo unataka ibadilikie kwenda kwenye hiyo, then unamaliza kazi. Kwa hiyo nadhani utakuwa umenielewa, lakini kama bado kuna kitu kinakutatiza kuhusiana na cryptocurrency, basi make sure unaniandikia kwenye comment below.